Yes, habari za hivi punde kutoka Mashariki ya Kati, tunaambiwa kwamba Israeli inataka kukata rufaa dhidi ya vibali vya ICC vya kukamatwa kwa Benjamin Netanyahu pamoja na waziri wake wa zamani Yoav Gallant. Israeli imekata rufaa kupinga hati ya mahakama ya kimataifa ya uhalifu ya kukamatwa kwa waziri mkuu Benjamin Netanyahu pamoja na waziri wake wa zamani wa ulinzi Yoav Gallant. Majaji wiki iliyopita walitoa vibali kwa watu hao wawili pamoja na kamanda wa kijeshi wa Hamas Mohamed Deif, wakisema kuwa sababu za kuridhisha kabisa na za kuaminika kuwa watu hao watatu waliwajibika kwa uhalifu wa kivita pamoja na uhalifu dhidi ya binadamu huko Gaza. Serikali ya Israeli pamoja na Benjamin Netanyahu pamoja na Gallant walikanusha vikali shutuma hizo. Siku ya jana Jumatano, ofisi ya waziri mkuu ilisema kwamba ilikuwa imefahamisha ICC kuhusu nia yake ya kukata rufaa mahakamani pamoja na kukata na kutaka kabisa kuzuia utekelezaji wa hati za kukamatwa watu hao. Ofisi ya Benjamin Netanyahu pia ilisema seneta wa Marekani Haname amemjulisha Netanyahu juhudi ambazo zinaelekezwa katika bunge la Marekani dhidi ya ICC pamoja na nchi ambazo zimeshirikiana nayo. Rais wa Marekani Joe Biden alitaja hati hizo kuwa ni za chukizo wiki iliyopita. Alisema chochote ICC inaweza kumaanisha hakuna usawa kati ya Israeli pamoja na Hamasi. Daima tutasimama na Israeli dhidi ya vitisho katika usalama wake, alisema rais huyo. Wanasema nchi wanachama za ICC ambazo nakwambia hujumuisha Israeli au Marekani zina lazimika kuchukua hatua katika kumzuia mshtakiwa ambaye anasakwa iwapo atapatikana kuwa na hatia katika mamlaka yao. Baadhi ya nchi za Umoja wa Ulaya ambazo zimedokeza kuwa zitaheshimu uamuzi wa ICC, huku nyingine zikikataa kusema kwamba zitafanya nini iwapo Netanyahu ataingia katika eneo lao. Serikali ya Uingereza imedokeza kuwa Netanyahu atakamatwa iwapo atasafiri kwenda katika nchi ya Uingereza. Na wakati hayo pia yakiwa yanaendelea, tunaambiwa shirika la haki za kibinadamu la Human Rights Watch limetaka uungwaji mkono wa Ulaya kwa waranti ya kukamatwa waziri mkuu wa Israeli. Shirika la kutetea haki za kibinadamu la Human Rights Watch limesisitiza na kutaka kabisa kuwepo uungwaji mkono katika Umoja wa Ulaya kwa uamuzi wa mahakama ya kimataifa ya jinai ya ICC kukamatwa kwa waziri mkuu katika utawala huo wa Israeli. Wanasema shirika hilo la kutetea haki za kibinadamu limesisitiza uungwaji mkono wa nchi wanachama wa Umoja wa Ulaya kwa amri ya mahakama ya kimataifa pamoja na jinai ya kumkamata Benjamin Netanyahu, waziri mkuu, pamoja na waziri wake wa zamani Yoav Gallant. Shirika hilo pia limesema kwamba baada ya kutolewa waranti ya kukamatwa Benjamin Netanyahu na mahakama ya kimataifa ya jinai, Josep Borrell ambaye anasimamia siasa za kigeni za Umoja wa Ulaya ametangaza wazi kabisa kwamba maamuzi ya mahakama ya ICC yanapaswa kutekelezwa kwa kila nchi ambayo ni mwanachama wa mkataba wa Roma, ikiwa ni pamoja na nchi wanachama wa Umoja wa Ulaya. Mahakama ya kimataifa ya jinai ya ICC yenye makao yake katika mji wa The Hague siku ya Alhamisi Novemba 21 ilitoa waranti ya kukamatwa Benjamin Netanyahu, waziri mkuu wa Israeli, pamoja na aliyekuwa waziri wa vita katika utawala huo Yoav Gallant kwa tuhuma za jinai kabisa za kivita dhidi ya binadamu na kutumia njaa dhidi ya watu wa Gaza kama ni silaha ya kivita. Mpenzi mtazamaji, hayo yakiwa yanaendelea, tunaambiwa kwamba Hezbollah tayari imeshajitangaza ushindi dhidi ya Israeli. Wanasema kundi la wanamgambo wa Hezbollah limedai ushindi dhidi ya Israeli baada ya kusainiwa kwa makubaliano ya kusitisha mapigano, likisema kwamba wapiganaji wake wako tayari kukabiliana na vitisho vya Israeli siku zijazo. Kundi hilo la Hezbollah limedai ushindi dhidi ya Israeli baada ya kusainiwa kwa makubaliano ya kusitisha mapigano. Limesema kwamba wapiganaji wake wako vizuri na wako tayari kabisa kukabiliana na vitisho vya Israeli ingapo vitakuja tena. Licha ya vikosi vya Israeli kusababisha hasara kubwa katika kundi hilo, ikiwemo kuuawa kwa kiongozi wao Hassani, limesema kwamba Israeli ilishinda kukalia miji yoyote au kuunda eneo la usalama. Mkataba wa kusitisha mapigano unaitaka Hezbollah kuondoka kaskazini katika mto wa Litani na kuvunja miundombinu yake ya kijeshi kusini mwa Lebanoni. Hezbollah pia imedai kufanya zaidi ya operesheni 4637 za kijeshi dhidi ya Israeli tangu Oktoba mwaka wa jana na kuahidi kuendelea kuwaunga mkono watu wa Palestina. Na wakati huo huo, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba kiongozi huyo wa Iran anafahamika kwa jina la Ali Khamenei amesema hatima ya Israeli ni kuondoka katika eneo la Mashariki ya Kati. Kiongozi wa Muhammad wa mapinduzi ya Kiislamu Ayatollah Ali Khamenei amesisitiza kuwa utawala wa Israeli anakwambia unaelekea kudondoka katika eneo la Asia Magharibi na kusisitiza kuwa operation ambazo zinaendelea na harakati za watu wa Israeli haziwezi kusitishwa. Ujumbe ambao umeandikwa kupitia akaunti rasmi ya kiongozi huyo kwa lugha ya Kiajemi katika jukwaa la X imesomeka kwamba kimbunga hakiwezi kuzimwa na utawala hasibu wa Kizayuni anakwambia utaelekea kuondoka katika eneo hilo. Ujumbe huo ambao umenukuu kauli ya kiongozi huyo na imeandamana na mchoro wa kifaru katika utawala wa Israeli ambacho kinaelekea kwamba kimezama ardhini huku bendera nyeupe ikiinuka katika ikiwa na mtutu wake. Harakati za wanamgambo zikiwemo Hamas pamoja na Jihadi za Islami katika ukanda wa Gaza pamoja na Hezbollah ya Lebanoni pamoja na hali kadhalika harakati za watu hao wa Iraki pamoja na wa Yemeni zilianzisha operesheni hiyo ya kimbunga Oktoba mwaka jana baada ya utawala wa Israeli kuanzisha vita vya mauaji ya kimbali dhidi ya watu wa Palestina. Na wakati huo huo tunaambiwa kwamba mbunge wa Spain ameshiriki mgomo wa kula kuunga mkono Palestina. Mbunge mmoja nchini Spain, Jorge Piole, ametangaza kushiriki katika mgomo wa kula chakula ikiwa ni njia ya kuunga mkono wananchi wa Palestina ambao wamezingirwa na kunyimwa chakula pale Gaza. Kijana huyo mwenye umri wa miaka 29 tu amesema alijiunga na mgomo ambao ulianzishwa na jumuiya ya watu wa Palestina na taasisi ya Jerusalemu ya Quds mnamo Novemba 19 katika eneo la bunge lake ambalo ni sehemu yenye mamlaka ya ndani kabisa. Amesema katika mkutano pamoja na waandishi wa habari bungeni kwamba alianza mgomo wake wa kutokula siku ya Jumanne kuonyesha mshikamano pamoja na Palestina na kwamba wataendeleza hadi siku ya Ijumaa kesho. Akifafanua kuhusu uamuzi wake, amesema kuna nyakati katika maisha ya siasa ambapo maneno hayatoshi tu na kuweka mfano kwamba inakuwa ni muhimu zaidi. Mbunge huyo mchanga kabisa pia ametoa wito kwa Spain kukataa uhusiano wa kidiplomasia na biashara pamoja na Israeli na kuweka vikwazo kamili vya silaha dhidi ya utawala huo wa Tel Aviv na kuhimiza kusambaza taarifa kuhusu, anakuambia, kadhia ya watu wa Palestina. Waziri Mkuu wa Spain alitangaza msimamo wa nchi yake wa kuitambua rasmi taifa la Palestina mwezi Mei. Sanchez alisema wakati huo kwamba nchi yake itajiunga na zaidi ya nchi takriban 140 ambazo tayari zinaitambua Palestina kama ni nchi. Nchi nyingi za Ulaya kama vile Ireland pamoja na Norway zilifuata anakuambia kampeni ya kutaka kumaliza vita vya mauaji ya kimbari ambavyo vinaendelezwa na utawala wa Israeli dhidi ya Palestina katika maeneo ya Gaza. Ni hayo tu kwa muda huu kutoka Mashariki ya Kati. Mpenzi mtazamaji, endelea kuambatana na mimi kwa habari zaidi.